Shabash na Cheche popote ulipo, ahlan wa sahlan wa marhaba. Natumai hali yako ni shwari, sisi tu wazima na tayari kama mbwa msasi, na siku zote unavyojua mbwa msasi huwa mkali kama msasi mwenyewe. Naomba tubanane sako kwa bako na kupachana pachipachi kama nyanya kwenye pakacha. Leo hii tuna mambo tumbitumbi kwenye kapu letu. Tutakuwa tunaendeleza uchambuzi wa karatasi ya Kiswahili KCPE. Jumapili iliyopita tulikuwa kwenye nambari 15. Leo tunaendeleza nambari 16 hadi 30. Awali yote hakuna mtu usiokuwa na usuli, kwa hivyo ukiniita Kakokelo Kevin sitakubaregeza. Naomba ustakiri na ustarehe tuweze kukupakulia aliyosheheni kwenye kapu letu. Tayari wanajopo wangu Faridi na Fasaha wamekwisha jaja studioni. Leo hii kwa mara ya kwanza tumekaa naye sako kwa bako, tumebahatika kama mtende kukaa na mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta. Ndugu Caleb, hujambo?
Si jambo, nashukuru.
Habari za masomo hapa chuoni?
Ni kuzuri.
Naam.
Naam.
Masomo yanakupeleka vipi?
Masomo yanaendelea vizuri na tunashukuru Mungu kwa yote.
Naam. Naomba umtajie mtazamaji unasomea nini hapa chuoni?
Oh, naam mtazamaji, kwa jina naitwa Caleb Otieno, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, na kwa sasa niko mwaka wa 4 na ninasomea walimu, somo la Kiswahili na historia.
Naam.
Asante.
Nashukuru sana kwa ujasiri wako. Najua ni mara ya kwanza. Najua ilivyo desturi, kuku mgeni hakosi nini mguuni, hakosi kamba.
Akosi kamba mguuni.
Karibu kwenye kipindi. Asante kwa kuja.
Asante, nashukuru sana.
Naam. Kisha tunaye wanasema kuna bwana mmoja amekuita mwalimu mwenye pesa.
Ni msebo tu anataka kuniparagaza ambao si makamo yangu kulivaa hilo joho.
Naam. Atafanya watu wakuandame bwana, wakutobolee magurudumu kwenye gari.
Unajua na hata si, labda pengine hata ndio wametumwa sasa hivi.
Naam.
Nikija jiani nimesikia pancheli pale kwenye gari nikashangaa imetoka wapi.
Naam. Pole sana bwana.
Nafikiri ile tangazo ulijaribu kufanya hapa kwamba nataka kuwania kiti cha ubunge.
Naam. Kuna hizo fununu.
Nafikiri unajua ule upepo unaotoka katika jangwa unaitwa chemchela Unazunguka tu hivi.
Ile chamche. Naam.
Watu wana imani tofauti tofauti kwamba upepo kama huo ukipita huenda kuna jambo ambalo liko mbele yako.
Naam. Na upepo huo huwa hatari sana. Hujui upepo utapita na nini.
Naam.
Unapita chochote kile kinachosimama mbele.
Naam.
Kwa hivyo huenda wanakuogopa.
Naam, nashukuru sana kuwa salama sana.
Lakini hali iko vipi kule nje bwana? Naam.
Naam.
Ndugu Francis Wangome.
Naam, nashukuru sana kuwa katika kipindi kwa mara nyingine. Tubanane papa kwa hapa tuweze kudadavua na kuchambua yale mahali tulipoachia.
Naam.
Naam.
Na asante kwa kutuandikia.
Naam.
Naona umefika grade ya 5.
Tumefika grade ya 6 kufikia sasa, lakini sasa hivi rasmi kwamba ni grade ya 5.
Naam.
Kwa hivyo tunashauri kwamba wale walimu katika shule za msingi wanaweza kuteua kitabu hicho cha Kurunzi ya grade ya 5 waonyeshe.
Mmekwisha toa vya grade ya mmetoa vya grade ya 6?
Bado mpaka tusubiri kuidhinishwa kwa kitabu chenyewe.
Naam.
Masuala ya uidhinishaji yameisha.
Naam.
Sasa tunasubiri ripoti ya KICD watakavyosema, lakini hivi vya grade ya 5 vimeruhusiwa na kuchapishwa na ni rasmi kwamba vinaweza kutumika kama hicho Kurunzi ya insha.
Na mtazamaji, naam.
Naam. Kama hiyo Kurunzi ya insha ya Kurunzi ya Kiswahili.
Naam.
Naam.
Darasa la 5.
Naam.
Ndicho hiki mtazamaji, kitabu ambacho Naam.
Ukiwa na nakala kama hiyo, mwaka ujao wale wanaingia walio katika grade ya 4 walio nyumbani kwa sasa waonyeshe vizuri ili wanaweza kupata hiyo nakala katika maduka yote ya vitabu nchini.
Naam. Naam.
Kurunzi ya Kiswahili ni kitabu miongoni mwa vitabu bora zaidi.
Naam.
Kusema ukweli, nilishangaa sana kitabu hicho kiliweza kuchukua nafasi ya kwanza katika kuweza kule kuidhinishwa kule KICD.
Naam. Naam.
Na vile vile wale walio grade ya 4 wanaweza kutumia kitabu kingine hapo, naona ya mazoezi na marudio.
Naona kuna hiki kinaitwa Kurunzi ya mazoezi. Naam.
Kitabu hicho tumekiandika makusudi ya kufanya mazoezi ya Kiswahili.
Naam.
Kwa wale wanafunzi waliokuwa grade ya 3, sasa wako katika grade ya 4.
Naam.
Kwa hivyo wale wanaingia katika grade ya 4 wanaweza, mzazi anaweza kumnunulia ama walimu wanaweza kupendekeza.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Nitakuwa naonyesha vingine hata hivyo, wakitazama nyuma yetu wataona vitabu vimejaa matopa ya vitabu kwa udhamini wa Spotlight.
Naam. Naam. Naam, nashukuru.
Sasa naomba tuanze moja kwa moja.
Naam.
Lile juma lililopita tulifika nambari 15.
Naam.
Leo hii tunaendeleza uchambuzi huu na nambari 16.
Naam.
Naomba tuanze KCPE mwaka 2020.
Naam, asante sana ndugu Kevin. Kwanza kabisa katika utahini wa mwaka uliopita ni kwamba kuna maswali ambayo ni maswali ya mseto kutoka namba 16 hadi 30 ambapo wanafunzi walihitajika kufanya uchambuzi Wa maswali na majibu yake ambayo yametolewa katika karatasi hiyo.
Naam. Naam.
Na katika swali nambari 16 tulikuwa na swali ambalo lilikuwa jepesi, linasema hivi: chagua wingi wa chifu atamuongoza kushughulikia jambo hilo kijijini. Chifu atamuongoza kushughulikia jambo hilo kijijini.
Naam.
Utaona kwamba swali hili linatahini tu mwanafunzi achague wingi.
Naam.
Kusema ukweli, iwapo mwanafunzi amefundishwa ngeli vizuri, hasa hususan mtego uliokuwa hapa unaanzia na pale tunaposema nomino, sehemu ya nomino, kwamba lazima mwanafunzi ajue kuna nomino za aina mbalimbali, na pia katika nomino hizo kuna umoja na wingi wa nomino.
Naam. Naam.
Ukiangalia neno kama vile chifu, neno la kawaida tu, hakuna mwanafunzi yeyote katika taifa la Kenya ambaye anaweza kudai kwamba hajawahi kusikia chifu ama hajui chifu ni nini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo yule mtahini nafikiri alifanya utahini huu, alileta tu masuala ya kawaida yamezoeleka katika jamii ambapo mwanafunzi, lakini hata hivyo alikuwa na mtego wa aina fulani.
Naam. Naam.
Je, wao wamezoea kutumia maneno yapi katika wingi na umoja?
Naam.
Ni mkazo gani umetiliwa na walimu wanapowafundisha wanafunzi pale katika matumizi yao? Na maneno haya ama mtahini huyu alijaribu kutahini ngeli ya awa, umoja na wingi katika ngeli ya awa.
Naam.
Akatahini neno la kwanza kujaribu kupima uwezo wa wanafunzi kwamba kama wana kumbukumbu nzuri ama wana mazoea kutumia maneno ya ngeli ya awa yanayoanza na ma.
Naam.
Ukienda katika kamusi zetu utakuta kwamba neno chifu wingi wake ni machifu.
Naam.
Kuna neno kama vile daktari, madaktari.
Naam.
Kuna neno kama vile rubani, marubani.
Dereva. Naam. Naam.
Una maneno kama hayo kwamba ikiwa mwanafunzi hakujua ama maseremala kwamba litahiniwa, nafikiri mwaka wa 2005 KCPE.
Naam. Naam.
Nafikiri miaka hiyo sijui ulikuwa darasa la ngapi ama ulikuwa katika chuo kikuu hapa.
Wanaweza kukisia kisia tu watapata.
Kisia tu kuangalia kwenye uso tu peke yako ataweza kukadiria.
Ama sauti.
Ama sauti, naam, pia sauti.
Naam.
Kusema ukweli neno seremala lilipotahiniwa wanafunzi wengi walitatizika. Vivyo hivyo neno chifu likitokea hapa wengi watatatizika. Kuna haramia, maharamia.
Naam.
Maneno ni mengi sana ambayo katika kamusi yamewekwa katika kuonyesha hali yake ya wingi ni ma.
Naam.
Kwa hiyo swali kama hili lilihitaji tu ujuzi huo, kwamba kwa sababu mengine sioni kama yalikuwa na utata wowote.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia jibu la kwanza, mwandishi wa karatasi hii ama yule aliyetunga alianza neno chifu likiwa vivyo hivyo, akaacha neno chifu katika jibu la ba likiwa vivyo hivyo.
Naam.
Kwa hivyo jibu la a na ba yalikuwa majibu yasiyokuwa sahihi. Sasa mwanafunzi alikuwa amebaki na majibu mawili peke yake ambaye ana ujuzi wa karatasi kama hii.
Naam.
Machifu watawaongoza kushughulikia mambo haya vijijini, ndio lilikuwa jibu sahihi. Hebu tuangalie jibu la da lilikuwa na mtego gani?
Ambayo ni Naam.
Machifu watawaongoza kushughulikia jambo hilo vijijini. Sasa kuna neno jambo ambalo halikuwekwa katika hali ya wingi, ambalo lilikuwa jambo linafaa kuwa liwe mambo.
Naam.
Sasa huyu mwanafunzi ambaye hakushughulika na sehemu nyingine ambazo sentensi ambayo imeunganishwa na kuwa na vipengele vingi, huyu mwanafunzi hawezi kupata swali hilo kwa usahihi.
Naam.
Naam.
Acha tusikie ndugu Caleb anasema nini. Unasema nini kuhusiana na swali hilo? Unasema hakuna ziada mbovu.
Vile ambavyo mwalimu ameelezea ni kweli kabisa kwamba unapoangazia swala la umoja na wingi katika sentensi, vile ambavyo amesema kwamba ni vyema kuangalia ngeli ya maneno hayo, na utapata kwamba hapo jibu la cha lilikuwa ni sawa kabisa.
Naam. Naam.
Manake kwanza kabisa imeelezea wingi wa chifu kwamba machifu ataongoza ni watawaongoza, kushughulika kwamba hilo tu ni ama hiyo ni kitenzi, kitenzi ambacho kimetumika katika sentensi hiyo.
Naam.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba mambo atashughulikia jambo, na kwamba amesema kwamba atashughulikia mambo. Kwa hiyo swali la cha ilikuwa ni swali sahihi.
Naam. Jibu.
Samahani, jibu la cha ilikuwa ni jibu sahihi kulingana na vile ambavyo mwalimu ameelezea.
Naam. Naam.
Asante.
Naam.
No.
Tuendelee walimu.
Naam, asante sana Caleb. Na tukienda katika swali ambalo linafuata ni kwamba ni masuala ya mazoea. Swali hili nalo lilikuwa na mambo ya kimsingi tu ambayo yametahiniwa pale.
Naam.
Matumizi ya na. Matumizi ya na ni mengi, kuonyesha viunganishi, kuna matumizi ya na kuonyesha wakati uliopo.
Naam.
Kwa mfano tunafanya kipindi kwa sasa hivi na kuonyesha wakati uliopo.
Naam.
Maria na Caleb wamefika, unaonyesha wakiwa pamoja.
Naam.
Unaona sasa hili inatumika kama nini? Kiunganishi za maisha.
Ama wamefunga pingu za maisha. Naam.
Kwamba unaona kwamba sasa yale matumizi ya na yanahitajika mwanafunzi huyu awe amefundishwa ama amejifunza katika darasa la 8.
Naam. Naam. Naam.
Na kusema ukweli hii ni darasa la 8 na ameelezwa vizuri sana kwa njia iliyo rahisi sana. Kwa hivyo huyu mtahini aliyefanya utahini wa karatasi hii kwamba ameitahini kwa njia inayofaa kwa kuzingatia silabasi ambayo wanafunzi wanaitumia wakiwa pale katika shule za msingi.
Naam.
Ukiangalia swali inasema hivi: ni sentensi ipi iliyotumia na kama kiunganishi? Ni sentensi ipi iliyotumia na kama kiunganishi? Swali la kuna jibu la A, uchumi utaimarishwa na wananchi wote. Uchumi utaimarishwa na wananchi wote. Alafu jibu la B, ukumbi huo una waigizaji wengi. Ukumbi huo una waigizaji wengi. Jibu la cha, hao wanawaandikiwa barua kutoka ughaibuni. Hao wanawaandikia, nafikiri ilikuwa, angalia swali hilo. Hao wanaandikiwa barua kutoka ughaibuni. Hao wanaandikiwa, wanatendewa.
Naam.
Amos aliwapikia na kuwapakulia chakula hicho.
Kijana mzuri sana.
Naam. Sasa kwanza sasa tuangalie sasa. Ukiangalia katika jibu la kwanza, uchumi utaimarishwa na wananchi wake.
Naam.
Unaona inajitoa moja kwa moja.
Naam.
Na moja kwa moja imejitoa.
Naam.
Ukumbi huo una waigizaji wengi. Kitu kikiwa na kitu fulani ni kama dhana ya umiliki.
Naam. Naam.
Sasa ukiangalia katika jibu la ba kuna una. Kwa mfano Kevin ana tai nyekundu.
Naam. Naam.
Sasa ukiangalia kama ana anamiliki.
Naam.
Kwa hivyo hiyo na ana kuonyesha umilikaji.
Naam. Ama Wangome ana pesa. Naam.
Kama anazo.
Naam.
Na lazima sasa uonyeshe kwamba ni ukweli kwamba ameshika kwa mkono.
Anazo. Naam.
Ama pengine anadhaniwa kwamba ana majumba mengi, ana magari ya kifahari, la swala hilo.
Naam. Ndio maana wanamwandama andama.
Na labda mambo kama hayo.
Naam.
Na sasa unaona kwamba kuna sentensi hiyo ya tatu inasema hao wanaandikiwa, wanafanyiwa barua kutoka ughaibuni, kuonyesha wakati uliopo.
Naam. Naam.
Alafu kuna Amos aliwapikia na kuwapakulia chakula hicho.
Naam.
Sasa hata Caleb anaweza kuchambua swali kama hili la bora zaidi kwamba acha tusikie mchango wa Caleb, matumizi ya na anavyoshughulikia kule katika chuo kikuu, wanasema nini katika matumizi ya na.
Naam. Naam.
Maana haya usidanganywe na mtu, yanafundishwa kote kote, hata kama ni vyuo vikuu.
Naam. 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 Caleb, ikiwa imesalia dakika moja tu na mapumzikoni.
Tusikie mchango wa Caleb.
Naam.
Asante sana kwa kunipa fursa hiyo tena. Wacha nianze nisiende mbali sana. Jibu la da ni jibu sahihi kwa sababu ni pale neno na linatumika kuunganisha sentensi mbili, kwamba Musa alifanya nini? Jambo la kwanza alipika na vile vile akapakua chakula hicho. Kwa hivyo hayo ndio maelezo mafupi ambayo naweza kupeana kuhusiana na jibu hilo la da, kwa sababu ya muda tu.
Na ukiangalia safi, na ukiangalia jibu la A linasema hivi: uchumi unaimarishwa na wananchi wote watendaji.
Sasa jibu sahihi ni lipi?
Hilo alilosema.
Da.
Naam.
Naam, acha tuende mapumzikoni, tutarudi hivi punde.
Naam. Naam.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunaangazia tathmini ya karatasi ya Kiswahili KCPE mwaka 2020 nambari 16 hadi 30. Tunapiga tani saumu, tunarejea hivi punde.